Hayuko tena kwa dini. Sasa wazazi wengi walikuwa wanakata watoto wao waingie katika usanii.
Naam.
Lakini sasa mimi changamoto ni kuwa labda kuna mwingine bado hakubali hii generation yetu kuna swag, lakini kuna mipaka ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Sijawahi vuka.
Utajuaje?
Mwenyezi Mungu ndiye anatoa hukumu, hufai kunihukumu.
Naam.
Yeah, so kunazo changamoto na hasa katika watoto wa kike.
Naam.
Juu watu wanaona tu wanaume ndio wanafaa, wanaume ndio wanafaa, lakini sisi sasa hii wanawake tuko sawa na wanaume. Sasa ukiwa sponsor kunakuwa na sponsor, so I think tuko poa.
Zedi amenipoint akisema sponsor. Hii si funny.
Naam.
Hata sicheki.
Najua naona nafurahia sana mambo ya sponsor.
Okay. Atieno, kuhusu wewe umesema wakati mwingine unawafunza watoto wadogo, na unajua kuna wazazi hawataki watoto wajihusishe na mambo ya usanii. Sasa unafanyaje wakati unazungumza na hao watoto ndio wazazi wao pia waone ni jambo ambalo ni jambo bora watoto kujihusisha katika hii pengine michezo ya kuigiza, kama ni kuimba, kutunga mistari, mashairi na kadhalika. Unafanyaje? Unaongea na wazazi ama ni watoto tu alafu ukikutana nao ndio hivyo?
Hapana, lazima wawe na support kutoka nyumbani, wazazi wakuwe wako pamoja nao, la sivyo hawatawaleta.
Naam.
Tuseme kama ni kwa mazoezi, ikiwa kuna kitu kama hiyo, ama watawaleta kama unataka kufilm.
Ndio.
Nilikuwa nafanya kipindi ya watoto na nilikuwa nafurahia sana. Tulikuwa na sehemu ya talanta ambapo tulikuwa tunaangazia matalents za wale watoto. Ilikuwa mzuri sana. Ukiona mtoto pengine ako very shy, lakini ukimtoa nje, yani umpatie ile opportunity akuwe kwa TV, unaona anakuwa na confidence, anakuwa na self esteem, anafanya vizuri hata shuleni.
Naam.
Tunafaa tuwapatie wale watoto nafasi.
Ndio.
Wakitaka kuwa kwenye kwaya, wape hiyo nafasi.
Naam.
Saa zingine wana ile opportunity ya kujieleza, lakini ile katika kuimba wanafanya dunia mzima iwa accept in their own little way, na inawafanya uwe ni kama wanaona wanaweza shinda kitu chochote, unaelewa?
Ndio.
Tafadhali, Kiswahili by the way ni stress, eh? Nitajaribu tu.
Na nakuelewa, endelea, endelea.
Saa zingine pia tuseme hata mtoto anajua kufanya uigizaji, kuigiza ama kuact ama kufanya solo verse. Mtoto unaona anaogopa ogopa, lakini ukimwangalia, ukimpatia opportunity, unaona huyu ako na talanta.
Ndio. Naam.
Mwambie njoo, mtoe kwa crowd, mwambie njoo, sasa kuja, hebu jaribu.
Naam.
Hata wazazi naona wakiwa nyumbani wanafaa waite watoto wawaambie, sasa imba, wageni wamefika. Hivyo hivyo ndio vile mamangu alikuwa anafanya na babangu pia. Anasema sasa, babangu alikuwa anasema mimi nilikuwa kwenye concert in Luo accent. Alikuwa kwenye concert anaigiza. Mimi nikasema babangu kama anaweza kuwa kwenye concert hata mimi naweza. Nikiingia kwenye stage nafurahia. Watu wakiclap unaona wow. Na unajua ukiwa kwenye stage unapata ile instant feedback.
Naam.
Unaona wamefurahia. Hii audience imepotea.
Naam.
Siko nao tena, hawacheki. Kwa hivyo wako pamoja na mimi. Inakupatia ile motisha kuendelea na kukua even more innovative.
Naam.
So unajua stage ni kitu mzuri sana. Acting, performing arts, anything, any sports, encourage your children. Give them a chance. Kitabu peke yake haiwezi.
Naam.
Lazima wafanye vitu vingine tena.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama Mandhari ya Wiki, kipindi ambacho kinagusia masuala mengi tu. Leo tunazungumzia kuhusu swala zima la sanaa na usanii nchini Kenya, na katika studio tunaye Atieno Otieno ambaye ni mhakiki wa masuala haya ya filamu, alafu vile vile tunaye Zedi, mchekeshaji maarufu nchini Kenya. Lakini kabla ya hapo ama kuendelea tu wasikize wananchi wa Kenya wakizungumzia swala zima la uigizaji na sanaa, kisha tuendelea na mjadala kwa muda usiokuwa mrefu.
Hapa Kenya tuko na wasanii wako talented kabisa, wana mziki, whether ni gospel ama wale secular, wale waigizaji wako gifted, lakini hawalipwi. Na hata wale wanamziki wanaibiwa, pirates music, so they don't benefit from their work. So the government should step in and protect them. And when they grow old, for example, Mzee Ojwang, kama yule Mzee Ojwang, for example, alitu entertain, tulimpenda. Na lakini ona vile alivyokufa, tulimneglect, alafu akishakufa Tunaanza kumsifu, tunaanza kumchangia pesa za mazishi. Hebu tuwasupport wasanii wangali wakiwa hai.
Mtoto wangu akataka kuwa msanii, ndio naweza mruhusu na naweza msaidia ndio aweze kuwa msanii, na kwa sababu nikisaidia mtoto akiwa mdogo atakuwa na ile courage na ataweza kuwa msanii mwenye nguvu na mwenye amejisaidia we mwenyewe.
Kama taifa usanii imeenda juu zaidi, sababu kulingana wakati huu usanii imeenda zaidi, hata watoto wetu wameenda nje na wako nje na ndani hapa Kenya.
There should be an institute which is supposed to be identifying that from day one. When the children are younger, wanatambua hiyo talent ambaye mtoto ako nayo. So msanii, hiyo ndiyo talent yake. Huwezi kuzuia mtu kuwa msanii.
Vijana wako na talent mtaani nini, lakini kuna pande fulani, pande ya media inatuangusha kiasi, na kuna vile haiweki do kwa meza, lazima umange. Sasa inabidi utafute shughuli ingine ya kupatia do. Sasa ile talent ukiendaenda inaenda ikisahaulika.
Ikiwa kuna mambo mengine mabaya ambayo yanaenda pamoja na mambo ya usanii, hayo tunasema la, haifai. Lakini usanii ambao ulio kwa njia nzuri, pengine unatumika kufundisha, unatumika kuelimisha watu, kuonya mabaya katika jamii, ni sawa.
Ni sauti ya umma hiyo, wananchi wakizungumzia swala zima la usanii. Zedi, kuna mmoja hapo amesema kwamba kidogo ni kama usanii haulipi.
Usanii nalipa, lakini kutalingana.
Naam.
Saa zingine nalipa kabisa na inapatia mtu kazi, inampa mtu kazi.
Naam.
Aha, kwa sababu sana sana ukiangalia kama wasanii wa stand up comedy.
Naam.
Sasa kama sisi, sana sana sisi hupata kazi kwenye redio.
Ndio.
Aha. Na pia ukiitwa for example ku MC harusini ama kukiwa na event yoyote, shida huwa saa zingine Wakenya huwa na madharau. Mtu atakuita akupe kazi, umwambie akupe down payment, akwambia hapana, nitakupatia after umemaliza kazi. Ukimaliza kazi, mtu anazima simu. Ameita watu wengine, wanamuziki amewalipa, amefanya deco, amelipa, ameita watu wa chakula wote amelipa, but hataki kulipa msanii.
Lakini kabla ya kazi hiyo kukubali kufanya, si kuna mkataba kidogo ama unaanza kufanya kwa
Contract, eh?
Lakini wale wa Kenya ni wale wale, hata mtapelekana polisi na mko mpaka na uko mpaka na agreement mumeandikiana, lakini Wakenya yani anaona ni kama kazi hiyo, usanii si kama kazi.
Naam.
Inafaa wa respect kazi ni kazi.
Kazi ni kazi.
Hiyo ni changamoto kubwa sana hiyo.
Labda kwa sekunde 30 kabla tuchukue mapumziko, maoni yako kuhusiana na swala hilo kwamba kuna mmoja amesema kwamba hawalipwi vizuri, kwamba watu wanafariki kwanza ndio wanatambuliwa. Inakuwaje? Labda dakika moja alafu tuende mapumziko kisha.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli sana. Na vile amesema kabla ujulikane jipe miaka kaa 8. Ushasikia hiyo wimbo? So ujipe kama huyo alijipa miezi kaa 6, kama angetokelezea kwa ile stage aseme mimi ni msanii halisi, ajiweke pale vile Big Ted alimuita, hangekuwa hapa sasa. Angekuwa hapa kweli?
La.
Hapana.
Naam.
Na kabla afike pale ndianze kulipwa ilichukua muda. So saa zingine inachukua muda sana mpaka mtu anakufa moyo, anajaribu kitu kingine tena.
Naam. Naam, tumekuwa tunaendelea kuzungumza swala hili, lakini tupumzike kidogo alafu tarejea na mazungumzo baadaye. Na ukumbuke kwamba kuna nambari za simu pale chini ya kiwambo, unaweza kupiga simu alafu waulize hawa wasanii wawili kuhusiana na kile unachotaka kujua kuhusiana na swala hili la kuigiza na kadhalika.